Mambo ya aibu yakitokea ndani ya vyombo hivyo, chochote kile, nani unamuuliza? Kwa mfano, ninyi ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni katika nyumba zetu, unatembea barabara unauliza kila mtu? Utauliza mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, si wote, hatutaki walaumu wote, wako ndani mle watu wa ovyo, wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazamia viongozi wao wawe wanajua hilo la kwanza. Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote.